Mheshimiwa Zainab Katimba. Waheshimiwa wabunge, kengele ya kwanza ni baada ya dakika 7, halafu zinabaki dakika 3 ndio ya pili inayomalizia. Mheshimiwa Katimba.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyopo mezani. Mheshimiwa Spika, kwanza na mimi nianze kutoa pongezi kwa kazi kubwa ambayo ni dhahiri ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya tano. Sisi wote ni mashahidi kwa kiasi gani miaka hii mitano imekuwa ni ya utekelezaji wa yale yote yaliyoainishwa katika ilani ya uchaguzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2015 2020. Na kwa sababu ni dhahiri, hata sisi huwa tukizungumza na marafiki zetu wengine, hususan hawa ambao wamekaa upande wetu wa kulia, tukiongea kiurafiki, huwa wanakiri jitihada kubwa ambazo zimefanyika katika utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Spika, aidha niendelee kumpongeza Waziri Mkuu kwa kazi kubwa na yeye anayoifanya katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa hotuba yake hii ambayo tunachangia leo, lakini nafahamu kwamba ana wasaidizi wake, waziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na watumishi wote wa serikali ambao wanafanya kazi hii kubwa. Kwa hiyo nipongeze jitihada hizo. Mimi ningependa kuchangia katika masuala ya vijana. Na kabla ya kuchangia katika masuala ya vijana, ningependa na mimi nigusie changamoto hii au janga hili la kidunia na hasa katika sekta ya afya la ugonjwa wa SARS-CoV-2 au tuseme COVID-19. Ugonjwa huu kama wote tunavyofahamu ni janga la kidunia, janga la kiafya la kidunia, na sisi Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imekutwa na ugonjwa huu. Lakini sasa mimi nafahamu kuna jitihada kubwa sana, na sisi wote ni mashahidi, jitihada kubwa sana ambazo zimefanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba tunautokomeza ugonjwa huu. Lakini Watanzania kuna wazo ambalo lipo katika jamii ambayo naona halijatolewa ufafanuzi. Kuna mawazo, kuna misconception kwamba ugonjwa huu hauathiri watu wenye ngozi nyeusi kama unavyoathiri watu wa mabara mengine. Yaani kwamba bara la Afrika sisi tuna upekee ambao unatupa nafuu katika kudhurika na ugonjwa huu. Sasa mawazo hayo sidhani kama ni mazuri sana, kwa sababu pia yanafanya wananchi wanaweza wakazembea katika kujikinga kwa kuamini kwamba wao wakiwa wana ngozi nyeusi watakuwa wana nafasi kubwa zaidi ya kupambana na ugonjwa huu. Hiyo ni moja. Lakini kitu kingine, tunafahamu kwamba ugonjwa huu unaleta athari za kiuchumi, na bila shaka serikali itakuwa ina mkakati wa kuona ni namna gani inachukua hatua za kifedha ili kupunguza madhara ya kiuchumi yanayotokana na janga hili. Kwa hiyo naomba serikali na yenyewe ijiangalize huko kuona kwamba watachukua hatua gani ambayo itasaidia kuokoa sekta zile ambazo zimeathirika kiuchumi na janga hili la ugonjwa huu. Lakini sasa kwenye hotuba ya bajeti, hotuba ya Waziri Mkuu, tumeona wamezungumzia na wametoa maelezo yanayojitosheleza kwa namna gani masuala ya ajira na uwezeshaji yamefanyiwa kazi na mikakati ya kusonga mbele. Mimi nina ushauri katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni kuhusiana na mfuko kutengwa kwa 10% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri kwa ajili ya kuwezesha makundi maalum ikiwa ni pamoja na vijana, wanawake pamoja na kundi la ulemavu. Na tumeona katika kipindi hichi cha miaka mitano kwenye bunge hili tulifanya marekebisho ya sheria na sasa tumehakikisha kwamba fedha hizi zinatengwa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwamba serikali ione ni namna gani itatengeneza mfumo wa kielektroniki, mfumo ambao utaweza kusaidia kufanya michakato yote ya utoaji wa uombaji na utoaji wa hii mikopo, lakini mikopo hii kuwe kuna formula, kwa sababu hivi sasa hivi jinsi ilivyo Kila halmashauri inakaa kuangalia kwa mujibu wa vikao vyao watakavyokaa, watatoa je, ni kiwango gani cha chini kitatolewa kwa ajili ya mikopo au kiwango gani cha juu. Kwa hiyo kuna mbinu tofauti tofauti zinazotumika katika maeneo tofauti. Kwa hiyo katika siku za mbele tuone ni namna gani tutakuwa na mfumo wa kielektroniki ambao utasaidia kusimamia na kuratibu mfuko huu kwa ajili ya kuwezesha vijana, wanawake pamoja na kundi la watu wenye ulemavu. Lakini pia tukiangalia kuna sheria hii ya manunuzi ya umma sura 410 kwenye kifungu cha 64 kifungu kidogo cha pili kimetoa masharti ya kwamba taasisi au tuseme mashirika ya umma yatenge 30% ya manunuzi yake kwa ajili ya kuwezesha vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Sasa naiomba serikali iweke mkazo na msisitizo kuona kwamba kifungu hichi cha sheria ikiwa ni pamoja na kanuni zake inazingatiwa, kwa sababu ni eneo pia la vijana wetu, wanawake pamoja na makundi ya watu wenye ulemavu kujipatia nafasi ya kutengeneza kipato na kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira. Lakini ningependa pia kutoa maoni yangu kwenye swala zima la elimu. Sisi sote ni mashahidi ni kwa kiasi gani jitihada zinafanyika kuhakikisha sekta ya elimu inaboreshwa Tanzania. Tumeona kuna mkakati wa elimu bure, lakini tunaona kwamba bajeti katika vyuo vya elimu ya juu, katika bodi ya mkopo imeongezewa bajeti kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana wengi zaidi. Mimi ninachoomba, kwa sababu sote tunafahamu tuko katika harakati za kuhakikisha tunaingia katika tunatengeneza vizuri uchumi wa viwanda, na tunajua uchumi wa viwanda unahitaji zaidi kada ya kati. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuwekeza pia tuwekeze kwa hali inayotosheleza katika kada ya kati. Tunaona kuna jitihada tofauti tofauti, lakini tujiulize ni kwa kiasi gani hawa wanafunzi tuseme wanaosoma masuala ya ufundi tuseme hawa technicians, ni kwa kiasi gani wale wenye uhitaji kwa mfano wa kupatiwa mikopo kwa ajili ya kuwezesha wao kupata taaluma hizo umewekwa kwenye utaratibu kama vile tunavyoona kwenye bodi ya mkopo. Na kwa sababu our graduates tuseme unaweza ukawa una engineer mmoja, mhandisi mmoja. Mhandisi yeye anaweza akasimamia tuseme mafundi mchundo 20 au akasimamia hawa mafundi sanifu hata 60. Yeye engineer au mhandisi anahitajika mmoja, lakini hawa mafundi mchundo pamoja na mafundi sanifu wanahitajika wengi zaidi. Sasa itakuwa ni vizuri zaidi kama pia tukijielekeza katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira wezeshi zaidi kwa ajili ya kada ya kati, kwa sababu yenyewe ndio itakayohitajika zaidi katika uchumi wa viwanda tofauti na hizi ngazi zingine za elimu ya juu. Lakini katika swala zima pia la elimu, tuangalie kwamba tufanye maboresho ya mitaala ya elimu ili mitaala yetu ya elimu iweze kumwandaa mhitimu kuweza kuwa na uwezo wa kutengeneza pesa. Yaani mitaala yetu ya elimu iwe inampa mhitimu financial literacy, kwamba akishamaliza kusoma, je, ana uwezo wa kutengeneza pesa? Kwa sababu hiyo ndio hoja ya msingi. Unaweza ukawa una degree hata 4, lakini kama zile degree zako hujaweza kuzibadilisha katika uzalishaji na kujitengenezea kipato, ina maana zinakuwa hazijasaidia. Kwa hiyo tuone ni namna gani tunaboresha mitaala ya elimu ili iweze kuandaa wahitimu kuwa na uwezo wa kuzalisha pesa.
Asante sana Mheshimiwa Katimba.
Naunga mkono hoja.
Asante sana.